Ah, ameamua kunizimia simu. Kweli mke wangu nampigia mpaka simu 8 hapokei. Na sasa naamua kuzima. Ah. Hii sio kazi. Hata kama anafanya kazi benki, hata kama anafanya kazi benki, kama ni hivi lazima kazi aiache benki. Siwezi kukubaliana na ushenzi kama huu.
Habari za kushinda mume wangu.
Nani mume wako? Nani mume wako wewe? Ningekuwa mume wako nakupigia simu mpaka 8 unashindwa kunipokelea simu zangu. Na kibaya zaidi ukaamua kuzima kabisa, kunizimia simu mimi.
Simu yangu nimenunua kwa pesa yangu, ni hiari yangu nipokee simu ama kutopokea. Na ulinipigia kwanza, ulikuwa na shida gani hata ukanipigia simu?
Mke wangu, sikiliza Zuena. Kukupigia simu mimi mpaka niwe na shida. Mpaka niwe na shida my wife. Eh? Mpaka niwe na shida kukupigia simu. Mpaka niwe na shida.
Hatamu hapo mume wangu, kama kweli mkuki kwa nguruwe.
Mpaka niwe na shida. Eh? Mimi si meo.
Umesahau?
Eh?
Umesahau kipindi sijapata kazi baada ya kumaliza chuo ulivyokuwa ukinifanyia?
Nini? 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 Hivyo vibwana vyako.
Umesahau?
Nataka nikuulize kitu kimoja.
Umesahau?
Wewe ni mke wangu. Wewe ni mke wangu.
Sawa, lakini ndio
Sasa nitakuachia hiyo kazi ya benki. Mimi ndio baba mwenye nyumba.
umesahau, lakini kipindi mimi sijapata kazi.
Umenielewa?
Umesahau kabla sijapata kazi, baada ya kumaliza chuo ulivyokuwa ukinifanyia.
Shenzi gani huyu?
Ulikuwa umezoea kupata pesa za rushwa, hizo zilikuwa zinakupa kiburi sana. Kwa taarifa yako, sasa hivi Magufuli ndo kakuminya haki barabara, ufurukuti hapo ulipo, umekuwa mdogo kama kidonge cha Piliton.
Ah. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Sasa hivi unajifanya mke wangu, mke wangu, na kurudi nyumbani mapema kama vile mwanafunzi anayewahi kwenda shuleni.
Kwa kuwa pesa zimeniishia ndio maana unaamua kunionyesha dharau kiasi hiki. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba unatembea na wafanyakazi wa benki kuu. Kweli?
Wewe ulipokuwa na pesa ulikuwa na kiburi, ukawa na dharau, ukawa unachelewa kurudi nyumbani, unarudi saa 8 alfajiri, saa zingine na siku 3 namaliza hujarudi.
Eh?
Nikikuuliza unakuwa mkali mkali mkali, kisa pesa hizo ulizokuwa unapatapata za bure bure tu.
Sasa kwa hiyo ndio maana sasa umeamua sasa ukatembea na hao wanaume wa benki, alafu unanifanya mimi kuwa kama paka shume, unarudi nyumbani kula makombo, si ndio? Mimi nile makombo, si ndio? Eh?
Nilikwambia mara ngapi nikawa nakwambia katoe mahari, katoe mahari nyumbani kwetu, katoe mahari.
Kwa ajili ya pesa.
Ukawa unanipa tu ahadi za uongo, nikawa napiga kelele, we katoe mahari tufunge ndoa, ukajiona mjanja. Leo hii hata pesa ya mahari hauna, hata ya zagamba tu ile zagamba hauna.
Sasa sikiliza, sikiliza mke wangu, sikiliza mke wangu, sikiliza mke wangu, sikiliza. Tukae chini tuyajenge, tukae chini tuyajenge. Sikiliza nikwambie, kwa kuwa sina pesa ndio maana hunitaki. Hunitaki tena.
Sasa ngoja nikwambie kwa taarifa yako, kwa taarifa yako, mimi si mkeo kuanzia sasa.
Eh? Eh. Ndiyo mke wangu.
Tena naomba unikome kuanzia sasa hivi, mimi sio mkeo. Na mimi nimeshapata pesa.
Sikiliza, sikiliza Zuena. Sikiliza Zuena. Sikiliza Zuena, nikwambie kitu kimoja.
Nataka nikuonyeshe jeuri ya pesa kama ulivyokuwa ukinionyesha wewe.
Niko tayari kukuua. Unasikia?
Subutu!
Niko tayari kukuua niende jela na sio kukubali aibu hili.
Subutu! Subutu! Ah, hilo ni dua la kuku, ni dua la kuku.
Mimi ninachokuambia, umenielewa? Niko tayari kukuua.
Kwa taarifa yako, mimi natembea na jaji wa mahakama kuu masaa 24, tunalindwa na bodyguard.
Shenzi wewe, pumbavu.
Hata tukienda chooni unalo.
My God. Pesa ndio zimenifanya napoteza mke.
Utajijua mwenyewe.
Pesa ndio zimenifanya mke ananikimbia.
Uliniona sina maana, ukaniona sina thamani, ukaniona sina thamani.
Sasa ama zangu ama zako. Sitaangalia cha bodyguard wala jaji wa mahakama kuu.
Wewe nenda katafute uoe maskini wenzio.
Mimi nakwambia hivi, utanitambua leo. Haki ya mama.
Na mimi saizi nina pesa.
Tena ngoja.
Subutu, subutu ni maneno ya mkosaji. Subutu. Ha, wala.
Pumbavu.